Afrika, habari Tanzania. Hii ni TanAfrica TV inayokuungurumishia makala haya kutokea jijini London nchini Uingereza. Je, wewe ni Mtanzania lakini pia unayo changamoto katika eneo lolote la swala la vibali, iwe ni masuala ya passport ama hati ya kusafiria, lakini pia hata vitambulisho vya taifa yani NIDA, ama uhitaji wa huduma ya kikonseli ambayo hutolewa hapa katika ubalozi wetu wa Tanzania nchini Uingereza? Kama ndivyo, tega sikio. Mnamo tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza umeandaa mkutano wa mtandao kujibu maswali na kero zote zinazowasumbua Watanzania ama wale wenye nasaba za taifa la Tanzania. Karibu uendelee kumsikiliza afisa mwakilishi kutoka ubalozi wa Tanzania Uingereza akitupa maelezo zaidi. Karibu.
Lakini sambamba na hilo nitoe mwaliko itakapofika tarehe 24 mwezi huu, mwezi Februari, kwamba tumekusudia tuwe na mkutano mkubwa ambao kwa njia ya mtandao wa Zoom. Huu ni mahususi kwa wanadiaspora wote kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kujadiliana changamoto mbalimbali zinazohusiana na huduma za kikonseli. Huduma za kikonseli tuna maana kwamba huduma za kiuhamiaji, huduma za passport, huduma za visa, vibali vya kuishi. Tunafahamu kama kuna Watanzania wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wamebadilisha uraia wao na kuchukua uraia wa hapa, lakini wataishije kama vile wanataka kwenda nyumbani? Kwa siku hiyo ni maalum kwao. Lakini kuna huduma za vyeti vya tabia njema ambavyo vinatolewa na idara ya polisi ambayo ubalozi inatoa. Kuna huduma nyingine za repatriation, kwa maana zile ya kwamba na huduma za kuweza kusafirisha miili ya wapendwa wetu ambao kwa bahati mbaya wamefikwa na umauti wakiwa nje ya nchi. Kwa hiyo ubalozi unatoa huduma hizo, huduma za vitambulisho vya taifa, huduma vyeti vya kuzaliwa, ndoa na vifo, vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Kwa hiyo maswali yote, queries zote ambazo mtu yote ana swali lolote kuhusiana na huduma hizo, basi ubalozi umewaalika wataalamu mbalimbali kutoka katika taasisi zetu za kiserikali. Watakuwepo wataalamu kutoka idara ya uhamiaji, watakuwepo wataalamu kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, watakuwepo wataalamu kutoka RITA Tanzania Bara, watakuwepo wataalamu kutoka taasisi au taasisi hii ya usajili wa matukio muhimu na ya kijamii kwa upande wa Zanzibar. Hao wote tumewaalika siku hiyo, tutakuwa nao sambamba kwa ajili ya kuweza kutoa ufafanuzi mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya huduma hizi za kikonseli.
Chanzo kimoja cha Watanzania hawa walio wengi kupokea taarifa ni kupitia kwa baadhi ya viongozi wa jumuiya zao, ambapo tayari ubalozi umeshapeleka mawasiliano na taarifa hizi muhimu kwa viongozi hawa. Je, vipi kwa wale ambao hawako karibu na hizi jumuiya? Ni utaratibu gani upo madhubuti katika kuhakikisha wanafikiwa na taarifa zote hizi muhimu? Karibu.
Njia nyingine ya mbadala ni pamoja na matangazo haya kama tunavyozungumza kupitia Media TanAfrica, basi tunaamini kwamba taarifa hizi zitawafikia na wao, basi ni kuwasiliana na moja kwa moja na ubalozi hapa.
TanAfrica.
Namba zetu wanazo, email zetu wanazo. Kwa mfano mtu yote kama ana swali lolote, basi anaweza kutuandikia kupitia email yetu ambayo ni passport@tzhc.uk. Basi kupitia hapo tunaweza tukampa ufafanuzi na namna gani anaweza kujiunga sasa na huduma hiyo, kwa maana ya link ya mkutano, lakini vile vile mahitaji maalum kwa ajili ya yeye kuweza kuomba pasipoti yake ya Tanzania.
Mara baada ya jitihada zote hizi, ni nini ambacho mngetamani kukiona kutoka kwa Watanzania mara baada ya kuanza kwa huduma hizi muhimu kabisa, ambapo kiukweli zimechukua muda na ni huduma ambazo kwa kweli zitahitajika na ni muhimu sana? Nini shauku yenu kwa Watanzania hawa?
Asante. Mimi nitoe tu wito na nisisitize hapa kwamba Watanzania wasipoteze hii fursa. Hii fursa ni adimu sana. Kama wanavyofahamu kwamba ubalozi umeweza kufanya hili kwa kipindi kirefu, haijawahi kutokea hivi, lakini kwa kutambua umuhimu wa hawa Watanzania na kuweza kutoa huduma hizo karibu nao, ubalozi umeweza kufanya kazi hiyo ya kuweza kugharamia afisa huyo kutoka nyumbani na kuja hapa. Kwa hiyo watumie fursa hiyo. Kikubwa hapa Ni mtu afanye utaratibu wa kawaida wa maombi ya pasipoti. Aingie katika mtandao wa idara ya uhamiaji www.immigration.go.tz. Akifika katika huduma zile za kielektroniki e-services, achague huduma ya passport, ajaze fomu yake kikamilifu. Baada ya hapo, ye atakuwa amemaliza jukumu lake, atutumie hapo balozini hiyo fomu yake. Sisi tutaipakua fomu hiyo na tutafanya taratibu nyingine zote ambazo zinatarajiwa kwa mujibu wa utaratibu jinsi ulivyo. Basi yeye atatusubiri katika kituo hicho ambacho tumeweza kuvitaja katika matangazo yetu. Kwa hiyo watumie huo, wasisubiri hadi dakika za mwisho. Na nitoe tu angalizo kwamba hakutakuwa na upokeaji wa fomu hizi katika vituo, kwa sababu kwa namna mfumo jinsi ulivyo ni lazima hatua kadhaa zifanyike hapa ubalozini ndipo uweze kuweza kuhudumiwa. Kwa hiyo usisubiri mpaka ufike pale kituoni ndio uweze kuleta fomu yako ukiwa katika kituo kile cha uchukuaji wa alama za vidole. Kwa hiyo ni cha msingi ajaze fomu yake, alete ubalozini ili tuweze kufanya taratibu hizo za kiufundi, ili pale katika kituo ni ibaki kazi moja tu ya kuitwa jina lake na kuweza kuchukuliwa alama za vidole.
Naam, ni kushukuru sana kwa taarifa muhimu, taarifa adhimu kabisa, taarifa zenye mashiko kwa Watanzania ambao wako hapa katika taifa hili la Uingereza. Lakini jambo kubwa kwa Watanzania ni kupatiana hamasa ili habari hizi ziwafikie ndugu zetu popote pale walipo, na hatimaye nafasi hii ya dhahabu basi iweze kutenda haki kwa kila Mtanzania. Na kiukweli, kwa sababu hakuna kundi litakaloachwa nyuma, si wazee, si vijana, si walemavu na si wale watu wazima, wote hawa wanayo nafasi ya kuhudumiwa. Naam, ndugu Mtanda, nini neno lako la mwisho kwa siku ya leo?
Wito wangu ni ule ule tu, nirejee tena na tena na tena kwamba hii ni fursa adhimu kabisa ambapo serikali yetu imeweza kutoa fursa hiyo ya kwa ajili ya kuweza kumhudumia Mtanzania, pamoja na majukumu mengine ya ubalozi ya kudumisha mahusiano na kutafuta fursa mbalimbali za kiuchumi, lakini pia ubalozi una dhamana sasa ya kuweza kuwalinda na kuwakinga raia wake wawapo nje ya nchi. Utafanyaje? Ni namna tu ya kuweza kuwawezesha wao kuwapa pasipoti hizo na hati nyingine ili waweze kukaa kwa mujibu wa sheria katika nchi walizopo.
Nikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya TanAfrica TV kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Simon Mzwanda, TanAfrica TV. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.